Umewahi kuhisi kama ulimwengu una kelele nyingi, kwamba bila kujali ni kiasi gani kila kitu kinaonekana kwenda sawa kwa nje, ndani kuna wasiwasi ambao hautaondoka? Je, nikikuambia kuna amani ya kina sana, ya kweli, hivi kwamba hakuna shida, hasara au kukatishwa tamaa kunaweza kuitingisha? Amani hii ipo na inazaliwa kwa imani. Katika video hii nitakuonyesha jinsi ya kubeba amani hii kila siku, hata wakati kila kitu kinaonekana kuharibika. Ikiwa unatafuta usawa zaidi, wepesi na maana katika maisha yako, kaa nami hadi mwisho, kwa sababu inaweza kubadilisha kabisa jinsi unavyoishi. Jiandikishe kwa kituo, washa kengele na tujiunge nasi katika safari hii kuelekea amani ambayo ulimwengu hauwezi kutoa, lakini imani hiyo inaweza kudumisha. Kuna amani maalum inayotoka kwa imani, imani ambayo haitegemei tu hali ulionayo sasa, bali inashikilia tumaini na uaminifu kwa nguvu kubwa zaidi kuliko changamoto yoyote. Hii si amani ya kawaida, ni amani ya ndani kabisa inayopenya katika nafsi yako na kushikilia mbingu, hata unapovutana na mawimbi makali ya maisha. Fikiria, ukiwa na imani thabiti, hata wakati giza linazidi, moyo wako unaweza kutulia. Ni kama una mshikaji wa nguvu ambao huwezi kuiona, lakini unahisi uwepo wake, na ule uwepo unatuliza dhiki, unanyenyekesha hofu, unaimarisha matumaini. Kwanza kabisa, unahitaji kuelewa madhumuni ya imani yako. Imani si tu kwamba uko na Mungu, bali uko naye, uko na uhusiano wa ndani, wa mazungumzo, wa kumtazama yeye anavyofanya kazi katika maisha yako kila siku. Na pale unapomtambua kwa moyo wako, ule uhusiano unakupa amani. Unaamini kwamba hata ukiwa kwenye hali ngumu, hana yule ambaye atakupoteza mkono wako, na hali hiyo inainua roho yako. Sasa kikifanya imani hiyo kuwa sehemu ya utaratibu wako wa kila siku inahitaji hatua kuwa desturi. Kila asubuhi unaweza kuanzia kwa kuchukua muda wa kidogo, labda dakika 10 tu, kusali, kuomba, kuzungumza kwa Mungu kama rafiki. Hiyo ni hatua rahisi, lakini yenye nguvu isiyoweza kuonekana mara moja. Kinapoendelea kujengwa, mwili wako wa ndani huvumilia zaidi. Ni kama unajenga msingi thabiti. Kisha unapomshukuru kwa baraka uliopewa, afya, familia, kazi, hata changamoto zinazokuza nguvu yako. Shukrani inaleta amani kwa moyo, inasitisha mikwaruzo ya wasiwasi na kukuhakikishia kuwa unatambua kile kilicho sahihi cha kuzingatia. Kutembea na imani pia kunamaanisha kuzungumza uhakika kwenye maisha yako. Unapokutana na tatizo, badala ya kujitoa kabisa kwa hofu, unafungua macho ya imani na kusema, ewe Mungu, wewe una uwezo mkubwa kuliko hili, naamini una mpangilio wa mema. Hakika haitawezekani yote hayajawekwa sawa mara moja, lakini unapokuwa imara kupitia ushauri, kupitia watu unaoamini nao, kupitia neno ambalo linakupa msukumo, moyo huishi kwa tumaini. Na pale unapomtembelea mtu, kuzungumza kumbukumbu ya imani, kutafakari maneno yenye nguvu, hilo huweza kupungia mzigo wa akili yako, ukafanya roho yako kuwa ya tulivu. Imani yenye nguvu hupendeza, inatoa nuru, inatoa heshima mbele ya dunia inayolalamika, inayokata tamaa. Sasa, mara nyingi watu humpoteza imani yao kwa sababu wanapoteza mfumo wa kulinda roho zao. Nilizisoma zile uchambuzi ulioelezea katika video, panachezwa misemo ya kanuni, mafunzo, mfano wa maisha ya wengine waliopitia giza na kuingia nuru. Ni rahisi kusahau au kuteremka, hasa unapokosa mtu anayeweza kukusaidia kukumbusha ushindi wa haki, ushindi wa tumaini unaotoka kwa imani. Hivyo, ilikuwa muhimu kusema kwamba unahitaji marafiki wa imani, watu unaoweza kushirikiana nao, kuomba pamoja, kusikilizana wanaposema walipuna, Mungu akifanya kazi kwao, wanaposhuhudia uzima wa imani yao. Hiyo jamii inakuimarisha, inakuinua. Na ukijenga mazingira hayo yasiyo magumu, yasiyo ya kujirefusha huku na huku, bali yenye upendo, Imani na ukweli, unahisi amani inakuingia kutoka kwa kila mshikamano. Ni muhimu pia kujifunza kusubiri kwa subira. Imani haifanyi vizuri bila kujifunza uvumilivu. Video ilionyesha mfano wa mtu aliyekuwa akisubiri jibu la dua kwa miaka. Ilitoka kidogo isingewa, lakini mtoto hakujifuta. Aliendelea kusali, akitumia njia mbalimbali: soma maandiko, sala ndogo, kijiji cha sala. Mwishowe jibu likamfika, lakini aliweza kumsifu Mungu kwa msimamo wake. Hii inatufundisha kuwa kuishi na imani hakuhitaji majibu ya haraka kila mara, lakini moyo unaoamini usipotumika hupata amani ya kusubiri. Ndiyo maana kila wakati unapokosa majibu mara moja, usikate tamaa. Kaa na moyo ambao unamwambia, nitazali, nitende, nitimie. Huyo ni moyo wa amani. Na mara huoni jibu kwa macho, lakini angeweza kufika kesho au wiki inayoendelea na hata miezi kadhaa. Asilimia kubwa ya amani ya imani inaletwa na matendo yako ya upendo. Imani ni kama mti, ile tawi ya upendo kwake inatia matunda ya amani na furaha. Ukiwasaidia wengine kwa kujitolea, kwa maneno ya tumaini, kwa kile unachotoa kwa moyo mkunjufu, unanunua amani yako mwenyewe. Hata unapofungua mikono yako kusaidia mjirani, hata barani, hata mtu asiyemwona, ule matendo huiponya nafsi yako. Na unapofanya hivyo kila siku, hata kwa vitu vidogo kama tabasamu au maneno ya kusisimua, unajenga mtindo wa kukumbusha roho. Imani tunayoshikilia si kitu tu cha ndani, bali ni mwanga unaotoa. Na sasa, hebu tuingie zaidi ndani ya kila eneo hilo. Tulizungumza juu ya sala na shukrani za kila asubuhi. Bado unaweza kuongeza kitu. Kuwa na kumbukumbu ya maandiko na mistari yenye nguvu ambayo utakepusha na wasiwasi unapoanza. Labda mistari kama mimi ninaye, sitatembea peke yangu, au amani yake inavuka kuelewa kwetu. Ukisoma kila siku kitu hicho, unajenga mwili wa imani. Pia si unapoenda kwako, lakini unapotoa milimo ya sala. Si kuomba mambo tu, bali kuomba hekima, kuomba utulivu, kuomba imani iwe imara. Watu hawaamini kutoa moja tu au mbili. Wachunguzi wa imani hununua baraka zisizoonekana mara moja. Jambo la tatu, jamii ya imani. Huwezi kubeba mzigo wa maisha peke yako. Tunahitaji watu ambao wako tayari kusikiliza haki mingi, kushiriki huzuni na mafanikio yako, kukupa changamoto ulipolala roho. Je, una marafiki wanaofanya kitu kama hicho? Kama huna, jaribu kujiunga na kikundi, zuo kikundi cha dua au kikundi cha mazungumzo ya Biblia, hata kama ni mtandaoni au karibu nawe. Wayasemaji huzidi kufikia moyo wako kuliko maneno ya uongozi tu. Uhisi jinsi vile yanavyohusiana na maisha ya watu halisi na yale waliopitia, magonjwa, matatizo ya familia, vikwazo vya maisha. Ila wakiwa na imani ya uimara, wanaamka kila asubuhi wakisema nitapambana, siogopi. Waweza kuanza kuwasikiliza wao wakiripoti ushindi ambao si wa kawaida, lakini wamepita giza, sasa wamepata nuru. Na ule mfano unavutia, unatupa mfano wa kuiga. Sasa amani inakuwa si kitu unaambiwa, bali kitu unaona, unagusana, unahisi ndani, unashinda na imani. Mheshimiwa, hata tunavyoweza kutembea na imani kupitia kujali nafsi na kusaidia wengine. Leo unaweza kufanya tu hili maandishi, bali ungoje mtu anayehitaji ushauri. Unampa maneno ya imani, unamsikiliza bila kuhukumu, unajali mateso yake. Sio lazima upende dunia, ni lazima upende mtu na roho, na unapofanya hivyo, unaunda mzunguko wa amani. Ni mpokeaji ametulizwa, wewe pia umetulizwa. Mungu anakushirikisha uzima wake. Ukiashiria hisia hiyo kila siku, labda kwa barua ya WhatsApp au ujumbe mfupi, uzima amani unashikilia kiburi cha imani na inaenda mbali sana. Hakika, kila mtu ana vipingamizi: hofu ya kesho, hofu ya shida, hofu ya kupoteza pesa au afya. Lakini kuona imani kama nguvu ya kuongoza si kitu cha kujificha, ni kitu cha kushika kwa mkono wako. Na unapopanga ratiba ya imani katika maisha yako, kusali asubuhi, kusoma maandiko, kuomba msaada wa kumkumbuka, Kushirikiana na watu wengine, tena kufanya matendo ya upendo. Umoja wa yote hayo unaunda mchakato ambao unakuweka kwenye hali ya amani kila siku. Upata amani kwa sababu hutegemei tu mambo ya wakati huu, bali una msingi thabiti unaoendana na ukweli wa kiroho. Mwishowe, ninataka nikupe zawadi moja ya matumaini. Unapoanza kuishi akili ya imani kila siku, mambo yatabadilika polepole. Utagundua hata wakati una shida, unapata nguvu ya kutulia. Hata unapokuwa mgonjwa, una tumaini la uponyaji. Hata una mafanikio makubwa, unashukurika kwa upendo uliotoa kitu hicho. Na hapo amani ya imani inakuwa si tu hisia yako, bali ni tabia yako. Unakuwa mtu anayeshikilia amani, ukitoa utulivu kwa wengine. Katika kumalizia, hisia kuu ni amani inayotoka kwa imani sio kitu kinachokuja kwa bahati au wakati maalum. Ni kile unachojenga kila siku. Inahitaji dhamira, inahitaji uzoefu, inahitaji marafiki wa kweli, inaomba uvumilivu na moyo wa kutoa. Inahitaji uweko wa mambo unayoyaamini kwa moyo wako, kwamba hata lisilotarajiwa linaweza kuwa chombo cha ukuaji, kwamba nguvu kubwa zaidi iko juu kuliko shida yako. Ikiwa hufanyi hivyo, huwezi kusukuma msukumo wa amani ndani yako, bali unapoharakisha au kupendelea kutawaliwa na hisia zako mbaya, basi pale kuna mapengo. Kuwa mwangalifu, uwe makini, zindua imani yako kwa misemo ya msaada, utekeleze matendo ya upendo, uweke ustaarabu wa dua na shukrani, wende pamoja na wengine, na utaona amani ile inakuja kila siku. Itaakisi, itaambatana nawe, itakupeleka mbele. Natumai maandishi haya yanakupa nguvu kubwa kupitisha ile amani ya imani kila siku na kuyafanya maisha yako kuwa safari yenye kusisimua zaidi, yenye baraka nyingi na ya kudumu. Naamini utaweka kumbukumbu hizi ndani ya moyo wako, utazikumbusha, utazielezea, utayaishi. Amani iko kwa wale wanaoichagua kwa kila moyo. Wewe chagua leo, hajambo kesho pia, na usongoje kwa kesho tu. Imani, amani na upendo viungane katika maisha yako. Ikiwa video hii iligusa moyo wako kwa njia yoyote, acha maoni. Imani inamaanisha nini kwako? Nilizisoma zote na ningependa kusikia hadithi yako. Na ikiwa unaamini watu zaidi wanahitaji kupata amani hii inayotoka ndani yako, jiandikishe kwa kituo sasa na ushiriki video hii na mtu maalum. Hapa tunazungumza juu ya kile ambacho ni muhimu sana, na wewe ni sehemu ya hiyo. Hadi video inayofuata, na usisahau kamwe, amani ya kweli huanza ndani yako.